Washukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kwa jana kusherehekea vyema na kumaliza salama sikukuu yetu ya Idi, na leo najua tuko kwenye Idi pili na pati yetu ya mkoa kwenda vizuri kwa amani na utulivu. Nawapongeza wote waliotoka wakafurahi na familia zao katika kuhitimisha katika siku ya kumshukuru Mungu. Lakini Mungu anaendelea kushukuriwa kila kunapokucha. Kwa ni matumaini yangu ya kwamba ni utaratibu wetu ambao Rais wetu ametukumbusha kwamba kila tunapokuwa na jambo tumuombe Mungu, na pale Mungu anapojibu basi tusisite kumshukuru na kusema asante. Kwa hiyo tuendelee kumtukuza Mungu wetu kwa kila mtu kwa imani zake, huku tukiendelea kuchukua tahadhari, si tu kuombea korona bali kuombea na magonjwa mengine yaweze kuwaondoka ndugu zetu waliokwisha kuyapata, ikiwemo na ajali. Baada ya kufurahia na kushukuru, ni muda wa kazi. Niwasihi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuendelee kuchapa kazi. Na baada ya leo ya Idi pili, maana yake nategemea kesho watu watakuwa kwenye maduka yao, watakuwa kwenye maofisi yao, watakuwa kwenye makampuni yao kufanya kazi, kuhakikisha kile kipindi ambacho tulikuwa tuko ndani kwa hofu ambao Mwenyezi Mungu ametuondolea kupitia rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, basi tukifidie kwa kuchapa kazi kikamilifu. Kila mmoja afanye wajibu wake ili hatimaye tuweze kujenga si tu uchumi wa familia bali na uchumi wa taifa letu. Nashukuru vyombo vyote vya ulinzi wa usalama kwa kazi nzuri walioifanya ya kusimamia maeneo yote. Nimeona hata jana, iwe ni Koko, iwe ni wapi, askari walikuwa wa kutosha barabarani, kwenye mabaa, kila pahala. Na taarifa niliyopokea asubuhi kutoka kwa Mambo Sasa ni kwamba hali ni shwari, hakukuwa na tatizo kubwa zaidi ya wale ambao hawatakii mema tu, na wao pia hatua zao zinajulikana. Kwa niendelee kuwasihi tu ya kwamba watumishi wote tuendelee kuchapa kazi katika mazingira yote na kuhakikisha kwamba jiji letu linabaki kuwa salama siku na mchana, ili wawekezaji na watalii wanaoendelea kuja basi wajue Dar es Salaam ni bandari iliyo salama, kimbilio la amani na utulivu, si tu kwa bara la Afrika bali kwa dunia kwa ujumla. Leo nimeongozana na viongozi wenzangu ngazi ya mkoa, akiwepo Lasi, akiwepo Mambo Sasa, kamanda kanda maalum, lakini pia wakiwepo na wataalamu wetu wa ujenzi wanaosimamia mambo ya ujenzi katika ngazi ya mkoa. Tumekuja katika wilaya ya Ubungo, na kama unavyomuona mwenyeji wetu mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkurugenzi mwenye mradi huu, ikiwa ni ahadi ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika miradi yote ambayo Rais Magufuli aliahidi kwenye ilani 2015 2020, lakini kwenye hotuba zake na maelekezo yote aliyoyatoa kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linasonga mbele. Aidha alitoa ndani ya mkoa wetu au nje ya mkoa, madam rais amesema, basi sisi kazi yetu ni kutekeleza. Mradi tumeuona unaendelea vizuri, na kama isingelikuwa mvua, na uhakika wangekuwa wamepiga hatua kubwa zaidi. Na niwape taarifa tu kwamba hata wakati corona inatikisa dunia, inatikisa Afrika, na vyombo vya habari nyinyi mkichukua headline juu ya Tanzania kuingia kwenye ugonjwa wa corona, mradi huu haukusimama kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Waliendelea kuchapa kazi, na haya ndio matokeo tunayoyaona kwamba tumefika 70%. Changamoto iliyokuwepo kubwa ni ya mvua, lakini hii ni stendi ya mfano na aina yake ambayo matumaini yetu ya kwamba bara la Afrika watakuja kujionea wenyewe, na nyinyi waandishi wa habari mmeona. Na kizuri, Uswahili wanasema kizuri kinajiuza chenyewe. Hata sababu ya kusema kwamba hii ni stendi bora kuliko ya mkoa fulani, lakini nyinyi wenyewe mna uhakika ya kwamba hakuna mfano wa stendi zaidi ya hii tuliokuwa nayo. Uwezo wake wa mabasi ni zaidi ya 700 na magari madogo madogo zaidi ya 280. Na huku nje wataendelea kwenye fezi ya pili kuhakikisha kwamba kuna parking ya magari yasiyopungua 1000. Na unaona kuna parking ya chini, kuna parking ya juu. Lakini kama ambavyo umeona hapa, unaweza ukafikiri tu ni mabasi yanakaa juu, lakini chini pia kuna magari mengine. Hii kutokana na maumbile ya mji wetu ndivyo ambavyo ilazimika mainjinia wetu kutengeneza ili kutokupoteza gharama ya kufanya backfilling na mwisho wa siku wakakosa fursa ya kuendeleza matumizi mazuri ya kiwanja. Kwa hiyo mimi nazidi kuwapongeza mkandarasi, nampongeza mkurugenzi kwa usimamizi, na lengo letu kwa kweli Spidi iendelee kuongezeka zaidi ili Dr. Magufuli tumkabidhi mradi wake aliyotukabidhi, tumsaidie kusimamia kwa wakati. Wananchi wa Ubungo ambao wako kwenye haya maeneo, ni fursa imejitokeza. Tunategemea mabadiliko yatakuwa makubwa zaidi ya haya maeneo, ikiwa pamoja na watu ambao watanunua viwanja kwenu vikiwa vimepanda bei kwa sababu ya kuona fursa ya kiuchumi iliyoko maeneo hapa. Kama alivyosema mkurugenzi, maeneo ya wamachinga, maeneo ya mamalishe, babalishe na yenyewe yamezingatiwa. Lakini kwa kuongezea hapo, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo, kama mtakumbuka, alivyokutana na wafanyabiashara wadogo wadogo, wakamwambia wanahitaji kuwa na eneo baada ya kutakiwa kupisha kwenye eneo kuu la barabara ya ujenzi wa TANROADS ili wapatiwe maeneo yao. Mkuu wa wilaya ameshanipa taarifa ya kwamba eneo lipo na linajengwa na kabla ya mwezi wa 7 litakuwa limeshakamilika. Na kwa kweli eneo limetafutwa karibu na stendi ili kuhakikisha kwamba abiria ana nafasi ya kununua na kuingia kwenye basi au kwenye daladala, anaondoka na mzigo wake na kumfanya mfanyabiashara huyu mdogo awe na uhakika wa kupata wateja. Tumeona sio vyema kumchukua mfanyabiashara mdogo kumpeleka nje ya mji, unamtoa katikati ya wafanyabiashara ya wateja wake, na matokeo yake anajikuta biashara haifanyi, anarudi barabarani, ambao ni hatari zaidi kwa usalama wa kwake. Lakini yaliyoko Ubungo ambao tunahitaji yaende kwa spidi kubwa ni pamoja na jengo la utawala la manispaa. Kutoka hapa mtaenda kuliona katika ziara yetu. Jengo hilo linatakiwa liende kwa kasi. Ifikapo mwezi wa 7 mwishoni, manispaa ya Ubungo wanatakiwa kuhamia kwenye jengo lao. Na sisi ndoto yetu ni kwamba Rais Magufuli kabla hajamaliza temu yake ya kwanza aweze kuzindua makao makuu ya wilaya ambayo tayari mkuu wa wilaya ameshahamia, makao makuu ya manispaa ambayo tunategemea mwezi wa 7 lazima wakimbizane wamalize, lakini pia na stendi yetu ikiwa imepiga hatua kubwa kama ambavyo nyinyi wenyewe mmekwisha kuiona. Lakini jambo la tatu, mtakumbuka mwaka jana mwezi wa 10 nimeomba Mheshimiwa Rais Magufuli atupatie fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo. Na Mheshimiwa alitoa maelekezo pale pale ya kwamba pesa hiyo itoke na ofisi ujenzi wa hospitali ya wilaya uanze. Na sisi tukachukua hatua ya kuanza, tukapata eneo na tayari mkandarasi akawa yuko site. Lakini kumekuwepo na sitofahamu kati ya baadhi ya watendaji wa baadhi ya wizara kuchelewesha upatikanaji wa hizo fedha na kupoteza baadhi ya nyaraka. Tangu mwaka jana mwezi wa 10 mpaka leo hii bado mizengo imekuwa mingi. Tafasiri yake ni kwamba kuna mtu anataka aangukiwe jumba bovu, ili Mheshimiwa Rais akipita ionekane kuna watu wa mkoani au wilayani hawajafanya kazi yao, jambo ambalo sio zuri sana. Lakini tumefika hapa, tumefanya mawasiliano na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na ameziomba nyaraka na tayari rasi anafanya mpango wa kuwasilisha. Matumaini yetu ya kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu hospitali ya wilaya ya Ubungo itaanza kujengwa na kabla ya mwezi wa 9 au wa 8 mwishoni itakuwa imekamilika, ili wana Ubungo nao wapate hospitali kama walivyopata Kigamboni, kama walivyopata Ilala na kama ambavyo wanaendelea kupata watu wa Kinondoni na Temeke wa utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo niwaombe wana Ubungo watulie. Ni wale wale ambao huwezi kujua, kuna watu wengine wako ndani ya serikali lakini ni watumishi na vibaraka wa vyama vya siasa vingine. Wasingependa kasi ya maendeleo itokee ndani ya wilaya kama hii ya Ubungo, ili siku ya uchaguzi waseme ahadi ilitolewa ilikuwa ni hewa. Rais Magufuli hajawahi kuahidi kitu ambacho hawezi kukitekeleza. Kila alichokiahidi anakifanya, na sisi wasimamizi wake ni jukumu letu kufuatilia usiku na mchana. Kwa hospitali ya wilaya itajengwa na ndani ya miezi 3 tuna matumaini itakuwa imekamilika, kwa sababu na katibu mkuu mwenyewe wa Wizara ya Fedha amekasirika kuona nyaraka hizo hazijafanyiwa kazi. Maana hapa katikati kuna watu wanafanya michezo ya ucheleweshwaji na mwisho wa siku ahadi zionekane zilikuwa hewa, kumbe sio hewa. Mwisho nimalizie tu, miradi yote ambayo iko kwenye wilaya ya Ubungo, nimemweleza mkuu wa wilaya ahakikishe anapambana ikamilike kabla ya tarehe 31 ya mwezi wa 8. Miradi yote, sababu uwezo wa kutekeleza upo, nia ipo, na wala hakuna sababu ya kuchelewesha, na hatimaye wananchi wakabaki wanauliza. Ningetamani sana Dr. Magufuli akipita 2020 kusalimia wananchi, ni kwamba tu ulichokiahidi mzee umetekeleza, na tuna imani na hiki unachokisema utatekeleza. Kura za ndio tunakupa, kachape kazi kwa awamu nyingine ya miaka mingine 5. Kuna swali?
Majina yangu naitwa Spora Jailiana, ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Huu mradi Wa stendi ya mabasi ya mikoani na nchi jirani ya Mbezi Luis ulianza Januari 2019. Ni mradi ambao ulitazamiwa kuchukua miezi 18, kwa maana ya kwamba mradi utakamilika kwa awamu ya kwanza tarehe 15 Julai 2020. Mradi huu una parking ya mabasi kama mnavyoiona hapa juu, kama nilivyowaonyesha mpaka kule ndani kwenye lile jengo kubwa. Lakini pia kuna parking ya magari madogo chini pale mlipopaona hapa chini hapa. Lakini pia kuna shopping mall kama mlivyoona, lakini pia na eneo la abiria. Lakini pia kutakuwa na administration block, lile jengo ambalo mmeliona pale wameshaanza wanamimina zege pale mwanzoni tulipoanza. Ile ni administration block. Lakini pia tunatazamia awamu ya pili kutakuwa na overnight parking, kutakuwa na hotels na hostels. Eneo lile la kule juu ambalo bado ujenzi haujaanza. Lakini awamu ya kwanza hii ilikuwa inachukua bilioni 50.9 kwa huu ujenzi ambao umeshaanza. Lakini pia ni pamoja na daraja. Tulipozunguka kule nyuma niliwaonyesha ambako daraja magari yataingilia. Kwa hiyo lile daraja pia ni pamoja na hii kazi nyingine ambayo itachukua bilioni 50. Tunatazamia awamu ya pili pia kutakuwa na ujenzi wa fence katika eneo hili. Tutajenga fence kuzunguka eneo lote. Kutakuwa na eneo la wamachinga na eneo la kutakuwa na jengo pia la mama ntilie na baba ntilie. Watakuwa hapa kwa wananchi wale wa kawaida watakaopenda chakula kwa mama ntilie na baba ntilie watakula hapo. Lakini pia kutakuwa na barabara ambayo itapita eneo la hapa juu hapo. Tunatazamia kuna mtu mmoja pale tutamlipa fidia, tutapakata ili huu ukuta utakatwa na huu nani kichuguu hiki kitakatwa, alafu kutakuwa na barabara pia itaingilia hapa. Kwa hiyo mpaka hapo eneo la stendi litakuwa limeshakwisha, na mpaka sasa hivi tumeshafikia 70% ya ujenzi, na hela ambazo zimeshalipwa ni bilioni 20, shilingi bilioni 20 za Kitanzania. Lakini hapo hapo ndani kuna hela ambayo ni advance payment ambayo bado mkandarasi hajarecover ambayo ni bilioni 2. Kwa hiyo kwa ujumla ni kama kwenye ujenzi tu zimeshatumika kama bilioni 18. Kumekuwa na changamoto ya mvua. Mvua zimekuwa nyingi sana, zimekuwa si za kawaida mwaka huu. Kazi kubwa ni ya kumimina zege au kumwaga zege, lakini kila tukiwa tunataka kufanya ile kazi mvua inakuja saa nyingine inaosha kabisa kila kitu. Kwa hiyo kumekuwa na mvua ambazo wakati tulitazamia kutakuwa hakuna mvua, mvua zimeendelea kunyesha toka mwaka jana mwezi wa 9 mpaka sasa hivi hazijasimama. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tumeipata.